Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Utakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo wa wastani unatarajiwa katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, na upepo huu unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa upande wa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Kufuatia hali hiyo, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, hususan katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, mikoa ya Lindi na Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Wananchi waliotokea katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo, ndugu mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo yote yanayopatikana magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma. Kwa upande wa ukanda wa Ziwa Victoria, hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo hayo. Katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo haya. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na hapo kesho, hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo yote yanayopatikana magharibi mwa nchi yetu na yale maeneo yanayopatikana nyanda za juu kusini magharibi. Kwa upande wa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo hayo. Maeneo ya mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo yanayopatikana katika pwani ya kusini ya bahari ya Hindi katika mikoa ya Lindi na Mtwara, hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo hayo. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tuna la ziada hadi wakati mwingine. Alamsiki.